Waswahili wanasema siku zote ukweli kama maji tu, huwezi kuyaficha. Ukiyafunika iko siku atakuja juu, kila mmoja atayaona. Nimpongeze sana Hans Raphael. Sana zaidi sana. Kwa nini mnampongeza? Ameonyesha uweledi. Ufahamu wa mwanadamu hauwezi siku moja ukaja kwenye maisha yake. Ufahamu unakuja taratibu, inafikia mahala sasa anajua hili zuri, anajua hili mbaya. Sasa hivi niwatangazie Watanzania, Hans Raphael amekuwa ameanza kujitambua, kwa sababu mtu ambaye anajitambua ni yule mtu ambaye anasimama kwenye nini? Kwenye ukweli. Mtu ambaye anajitambua ni yule anajua huu mchana, huu usiku. Mtu ambaye anajitambua anajua hili jua, anajua hili mvua. Hans Raphael ameanza kujitambua kana kwamba namna ambavyo alivyoanza kujitambua Nazareth Upete.
Naye ameanza kujitambua.
Hans alikuwa anasimama kidete, namna ambavyo alikuwa anazungumzia Simba vibaya. Hans alifika mahala alisema kuna wachezaji wanasajiliwa Simba wana zaidi ya miezi 4 mpaka 5 wako nje hawajazitumia timu zao. Maana yake wanachukua wachezaji nini? Madarasa. Ukubwa wa management ya Simba baada ya kutambua udogo wa Hans Raphael hawakutaka kumjibu. Kwa sababu gani? Walijua nyakati bado, nyakati zikifika Hans Raphael atajitambua na atakuja kusema kweli.
Jambo.
Ameanza kujitambua na anaanza kusema ukweli. Nimkumbushe Hans, yako mengi anapaswa kuzungumza.
Yapo mengi
Moja ambayo Hans anapaswa kumkumbusha, mimi namkumbusha kama kaka yake, kwa sababu anakwenda kwenye midia kubwa Crown, ende akawaombe TAKUKURU, taasisi ya kuzuia rushwa, ende ikasimame kwenye mechi 10 za ligi NBC zilizoanza, kwa sababu yawezekana ipo michezo michafu ikaenda kuchezeka nchi, akaenda kupatikana bingwa ambaye si kwa njia sahihi.
kwa mechi 5 zilizosalia.
Yes, akaseme Hans,
Kingine?
na akaseme kaka amenituma, sio dhambi. Akaseme kaka amenituma. Tunahitaji weledi, tunahitaji haki ili kuona namna ambavyo bingwa wa kweli anakwenda kupatikana. Watumie midomo yao vizuri, watumie vipaza vyao vizuri, sauti vitavyokwenda kusimama kuona namna ambavyo bingwa anapatikana kwa haki na bingwa anapatikana nini? Weledi.
Na baada ya hapo jana nimeona taarifa ya kwamba golikipa wenu Yakub Suleiman tena amefanyiwa upasuaji kwenye hospitali moja hapa jijini Dar es Salaam na atakosa michezo yote iliyosalia ya NBC na ya msimu unaofuata hatoweza kucheza karibu mechi 10.
Ya, sio jambo zuri, sio jambo zuri.
Nusu msimu.
Ni jambo ambalo binafsi kama mashabiki wa Simba imetumiza, kwa sababu nia na madhumuni kuona namna ambavyo tulivyosajili wachezaji ni kuja kuipambania timu. Kwa hiyo katika timu wanajeshi ambao mnaamini wako kamili, wako sawa sawa kwenda kuipambania timu, akatokea mmoja akapata injury, kikubwa ni kumwombea.
Inarudisha nini morali nyuma?
Sisi kikubwa tuendelea kumwombea. Mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, atamwafu, atapona haraka ili kuona namna ambavyo anarejea na kuja kuipambania Simba. Leo unapokwenda kumzungumzia Yakubu Suleiman, faida alizokuwa nazo sio Simba pekee.
Ndiyo.
Kumbuka ndio alikuwa goalkeeper namba 1 wa national team.
Na injury alipatia wakati akiwa kwenye mashindano ya AFCON.
Na injury kama ulivyosema alipatia kwenye mashindano ya AFCON. Kikubwa ni kumwombea kwenye dua. Lakini pia nimpe usia Yakubu Suleiman. Mwanadamu yote kuna njia lazima upite. Na hiyo njia wakati unapita lazima utakutana na mabonde, lazima utakutana na milima ili uweze kufika safari yako. Asijisikie unyonge, amshukuru Mwenyezi Mungu na aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu breaking ground ya maisha ya binadamu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Yesu wa kwanza na yeye wala si wa pili, lakini wana Simba tuko nyuma yake.
Na nilikuwa napita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, nikapita kwenye ukurasa wa Nazareth Upete, amethibitisha kwamba kule kibarua cha Fadlu Davids kimeota nyasi, kwa maana ya mashabiki pamoja na viongozi hawamkubali kabisa Fadlu Davids aliyekuwa kocha wenu wa wekundu wa Msimbazi.
Mimi nafikiri ungeniuliza mambo ya Steven Barker ndio ingekuwa vizuri zaidi kuyazungumza kuliko ni kocha ambaye ameshaondoka.
Pengine tulisikia pia na tetesi kwamba anahusishwa na Young Africans, pengine hii inaweza ikawa njia rahisi pengine Yanga kumpata.
Bahati nzuri mimi simuumini sana watetesi.
Yeah.
Mimi naamini sana katika uasilia. Kwa hiyo kikubwa kwa sababu ametoka kwenye timu yake ni kumwombea, kwa sababu kama mwanadamu mwingine na imani kwamba atapata kazi sehemu nyingine na kwenda kuitumikia vilabu vingine, lakini binafsi nisingependa sana kumzungumzia Fadlu Davids sababu ni mwalimu ambaye mimi binafsi namheshimu na ni mwalimu ambaye ameshaitumikia vizuri katika klabu yetu.
Bado hajafukuzwa rasmi.
Ni mwalimu ambaye ametengeneza historia nzuri kwenye timu yetu ya Simba, lakini hivi sasa hatuko naye. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea huko aliko ili kuona namna ambavyo kila mambo yanakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sasa.
Alipokuwa Simba unaona alikuwa ana uwezo wa kushinda zile mechi ngumu, kusema hii mechi imekuwa tight sana. Alikuwa ni kocha ambaye anaweza kwenye mchezo mgumu alikuwa anaweza akapata matokeo, kwa maana ya kule wanasema wanadai ni kocha ambaye anashinda mechi rahisi, zile tafu ambazo zinahitaji matokeo. Ni kocha ambaye hapati matokeo mazuri.
Unajua matokeo yanaitwa namna mbili. Namna ya kwanza unaweza ukapata matokeo kwa namna ambavyo quality ya wachezaji inaweza kuamua game. Lakini namna ya pili unaweza kwenda kuamua game kutokana na namna ambavyo taaluma na mbinu za mwalimu anazozitumia katika nini? Kwenye pitch. Kwa hiyo kuna muda mwingine mimi naamini na nakubali uwezo wa Fadlu, lakini kuna mechi Simba zilikuwa zinaamuliwa kutokana na quality ya aina ya wachezaji aliyokuwa nao.
No.
Kwa hiyo leo sitaki kuizungumzia sana kwa sababu sijaenda kufanya research ya mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu ambayo Fadlu Davids alikuwa anaifundisha. Kuna vitu viwili kwenye mpira. Kuna muda mwingine inawezekana bahati pia ikakubeba katika hiyo klabu ambayo unafanyaje? Tunaona makocha wengi katika vilabu kubwa kabisa duniani. Yuko klabu hii anafanya vizuri, lakini yuko klabu hii anashindwa kufanya vizuri. Leo nenda katafuta CV za aliyekuwa kocha bora duniani Jose Mourinho. Kuna sehemu alikwenda kufanya vizuri na sehemu alipokwenda akakosa kufanya vizuri. Kuto kufanya vizuri kwenye timu akupelekei kuondoa uwezo wako kama mwalimu kwenye timu. Kwa hiyo binafsi nisingependa kumzungumzia sana Fadlu Davids, lakini binafsi lazima niseme na muamini kwangu alikuwa ni kocha bora.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jeruti amekuja kutuonyesha sisi wa Tanzania, jamani, hizi jezi mkilipa mimi tu niuze. Kwanza licha ya kusema kwamba Jeruti pamoja kwamba ni mzabuni, na hivyo hivyo ni Simba mwenzetu, ujue ni Simba mwenzetu, ili na yeye Simba alikuwa anaitamani anaitaka, ndio maana akaingia mkataba wa bilioni nyingi zile ulizoziona.
Ndio. Ndio.
Mlisoma eh? Kwa alichokifanya yeye Jeruti ni kuleta kitu ambacho tangu timu yetu imeanzishwa hakujawahi kutokea mzabuni aliyechukua tenda ya kuuza jezi tu katuletea basi. Sasa mimi nimwambie Jeruti Rwegasira hapa hapa kwa sisi wana Simba alichotufanyia, atuletee kofia za aina mbalimbali, chata Simba na Jeruti, atuletee miamvuli kipindi kama cha mvua, wana Simba tuwe tuna miamvuli, atuletee na shuka za kutandika vitandani, atuletee na mataulo, atuletee na vivalia ndani vile vivalia ndani, nafikiri utakuwa umenielewa kwa sababu sio vizuri kusema ile kibili, si ndio?
Natumia. Nimekuelewa. Ndio, ndio.
Vivalia ndani yani
Jeruti afanye hivyo.
atuletee na singlet, atuletee sandals. Make sisi Simba asili yetu sio kandambili, sio kandambili, hapana.
Asili ya Simba ni nini?
Sandals au na Lizon.
Sandros.
Lizon wewe hujui.
Kuna mtu haelewi Sandros ni nini labda.
Sandals ni kiatu ambacho tofauti yake na kandambili. Zile sandals zinakuwa wazi, ziko wazi, ziko nini?
Yeah.
Yani alete vifaa ambavyo viwe na logo yake Jeruti na Simba Sports. Sisi binafsi Simba Sports tutamuunga mkono kwa hichi alichotufanyia, ni kitu kimoja kikubwa mno, kikubwa sana. Wana Simba watanunua hivi vitu.
Tarehe 6 ya Jumamosi, wikendi njema. Asubuhi ya leo tumekutana na Pasi Milioni, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, kuyazungumza yale yote yanahusiana na michezo. Kwema?
Fresh fire moto leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako kipenzi Balozi wa Grant, nipo shabiki na mwanachama wa Simba Sports na shabiki vile vile wa Taifa Stars.